Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ni upande wa makulaji, chakula ambacho ni rahisi sana kupatikana na chakula pendwa katika maeneo mbalimbali, chips vumbi, wengine akiita chips kavu na majina mengi utuo wewe kuyaita. Florence Mavindi amezuru katika mitaa na kutafuta ushauri wa wataalamu ni kwa namna gani chakula hiki kinaweza kutengenezwa na kuwa na tija kwa afya yako. Karibu sana.
Viazi hivi hivi wengi wakiviita viazi Ulaya ama viazi mbatata na wengine wakiita viazi mviringo. Hukatwakatwa katika vipande vidogo vidogo vyenye mvuto na kutoswa katika mafuta. Baada ya dakika kadhaa chakula kinaiva na tayari jina linabadilika na kuitwa chipsi. Lakini nini siri ya chakula hiki kisichochagua jinsia wala rika?
Wanasemaga sio nzuri kwa afya, lakini mimi nakula tu. Unatakiwa ule mboga mboga na matunda.
Umeambiwa wapi kwamba chipsi sio nzuri kwa afya ya mtoto?
Nimeambiwa shuleni.
Lakini bado unaendelea kula.
Ni tamu.
Ni chakula simple, alafu hakina usema usubiri labda ufanye nini, unakula haraka na unaendelea na mambo yako kama kawaida.
Muda tu wa chakula hivi imechelewa. Kabla ya kufika kwa mlaji, maandalizi huanzia hapa. Lakini Waswahili husema ukimchunguza sana bata huwezi kumla. Lakini kwanza nifuate nikupitishe jikoni. Kaka, habari yako?
Kama
Chakula kile ni kitamu, asikwambie mtu.
Asante sana.
La, tukiangazia labda chips katika upikaji wake, mafuta yanakuwaje? Labda mnabadilisha kwa baada ya muda gani?
Tunabadilisha baada ya kuanzia asubuhi mpaka jioni, tunabadilisha kama saa moja moja hivi, tunabadilisha, tunaweka mafuta mapya.
Mnakuwa mnaweka mafuta mapya kweli au ni kwamba mnakuwa mnachanganya na yale mafuta mengine?
Hatuchanganyi. Tunatumia mafuta kuanzia ya asubuhi. Ikishafika mida ya saa 1 tunabadilisha, tunatoa haya, tunaweka mafuta mapya.
Yale ambayo mnatoa mnafanya kazi gani nyingine?
Yale ya sima kubwa tunachomea kuku, ikishamaliza kuchomea kuku yanaweka kwenye madumu yanauzwa.
Kwa matumizi gani hasa yanakuwa yanatumika baada hapo?
Sana sana wale wanachukua watu wa samaki feri kule ndio tunawauzia, tunauchomea samaki.
Tuhuma za kutumia mafuta ya transformer zinawakabili pia wauza chipsi.
Kuna baadhi ya watu wanachanganya, yaani kwa kuto kuhofia mafuta yao kufanyaje, kuto kuisha mapema. Anakuambia kuchanganya yanakuwa ni makali zaidi.
Lakini huu ni uelewa tu wa baadhi ya wananchi kuhusiana na matumizi ya chakula hasa chipsi pale ambapo zinapikwa katika mafuta ambayo yamerudiwa mara kwa mara.
Muda mwingine mafuta yanakuwa machafu, mwingine akila anapata tumbo la kuhara, kuharisha.
Baada ya kutoka katika maskani ya kuuzia chipsi, ni siku nyingine tena na ni kiguu na njia hadi kwa wataalam wa masuala ya lishe.
Athari zipo nyingi mno, na nyingi zaidi huwa zinakuwa katika kuongeza chansi ya mtu kupata magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Kutana na janga la uzito uliokithiri, pia tunakutana na majanga ya tunasema matatizo ya moyo, na mwisho zaidi humpelekea mtu kupata stroke au tunasema kupooza kwa mwili.
Na kwa mfano, kwa mtu ambaye anakaanga chips anataka kubadilisha mafuta kwa baada ya muda gani hasa?
Kwa mkango mmoja wa kutumia yale mafuta huwa inatosha kuto kuyatumia tena yale mafuta kwa mara nyingine, kwa sababu mpaka mafuta yapate moto yaweze kuivisha kitu, yanakuwa yameshafikia pointi ambayo compound zake zilizokuwepo kwenye yale mafuta yanakuwa yameshaungua.
Wataalamu wa afya wanasisitiza wananchi kuchukua hatua stahiki za kujikinga na magonjwa yasiyoambukiza, ikiwa ni pamoja na kubadili tabia na mwenendo wao wa ulaji. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Florence Mavindi, TBC Aridhio.
Naam, asante sana Florence Mavindi. Chakula pendwa kabisa, chakula chipsi, chakula ambayo unaweza kuiagiza ndani ya muda mfupi afu ikakujia na mambo yakakuendea vizuri kabisa, lakini kila chenye faida kinakuwa na madhara yake endapo kitatumika isivyopaswa. Sasa tuende tukanunue sokoni. Mwenye hela letu la pesa sasa hivi ni Stanley Ganzel. Tutakwenda kununua na kuuza huko. Stanley Ganzel, karibu sana tu yaseme yale yaliyomo katika kwenye soko.
Nashukuru sana Sero Mafuru. Na kikubwa leo tulichokuwa nacho sokoni ni kwamba Waziri wa Viwanda na Biashara Innocent Bashungwa alikutana na waagizaji wa bidhaa kutoka nje, lakini kawakutanisha na watu wenye viwanda. Lengo ni kwamba wauzaji wale wanaoagiza nje wawaeleze wenye viwanda ili watengeneze bidhaa kama zile wanazoagiza nje na wao waache kuagiza kutoka nje.
Shukrani sana. Twende kwenye soko kuna nini, mwenye hela zake ameshafika Stanley Ganzel.
Waziri wa Viwanda na Biashara Innocent Bashungwa amewataka waagizaji wa bidhaa za nje na wazalishaji wa viwandani waangalie namna ya kutengeneza bidhaa zenye ubora unaotakiwa sokoni ili kupunguza uagizwaji wa bidhaa kutoka nje. Akizungumza katika mkutano wa pamoja na wadau hao, Bashungwa amesema waagizaji wana nafasi kubwa ya kubadilisha mwenendo wa viwanda vya ndani kwa kuzalisha bidhaa za kuzisambaza nchi jirani. Kwa upande wao, mzalishaji wa bidhaa za nguo Gulam Dewji na muagizaji wa bidhaa za kutoka nje Richard Ndanshau wamesema maelewano kati ya pande hizo mbili zitawafanya kupunguza uagizaji na kulinda fedha za kigeni.
Na sisi wizara tutakuwa ni wizara unganishi, wizara ambayo inatoa mazingira ya wazalishaji na importers kushirikiana ili kadri inavyowezekana miaka ya mbeleni tuwe tuna kile ambacho tulikuwa tunakitoa China kiwe kinapatikana hapa hapa.
Nini serikali ipige marufuku nini uagizaji wa kitenge? Hapana, lakini ipashwe kulipa kodi ile inapashwa kulipa.
Vitenge vyote unavyoviona pale Kariakoo kimelipiwa kodi kwa 90%. Na sasa kwa kuwa mnafahamu na nyinyi ni wafanyabiashara, njooni mfanye utafiti, mastore yamejaa tele, hamna biashara.
Saa yake ya kwanza. Na sasa tuelekee makao makuu ya nchi Dodoma. Huko kuna mengi ambayo tumekutayarishia na moja kwa moja tunaungana na mwenzetu Halfan Binde. Karibu sana Halfan kutoka Dodoma.
Asante Esero Mafuru. Mtazamaji, karibu hapa Dodoma, basi nasi tukupitishe katika yale ambayo tumekuandalieni. Baadhi ya wakazi wa jiji hili wametoa rai kwa jamii kuenzi miaka 48 ya kifo cha hayati Abeid Amani Karume kwa kudumisha muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Zaidi anasimulia Anet Andrew.
Miaka 48 ya kumbukizi ya kifo cha rais wa kwanza wa Zanzibar. Anakumbukwa na wengi kwa alama alizoacha. Lakini wakazi wa jiji hili, hasa vijana, wana la kusimulia kuhusu maisha ya hayati Abeid Amani Karume.
Namfahamu Abeid Amani Karume alikuwa ni rais wa kwanza wa Zanzibari. Aliunganisha mataifa yote mawili hadi likatokea taifa moja ambalo ni Tanzania.
Ndo ametengeneza muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ndo kaja kutokea jina la Tanzania, ndo ambao ametengeneza muungano yeye pamoja na Mheshimiwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Kwa wale waliobahatika kuyaishi matunda ya uongozi wa hayati Amani Abeid Karume, wanakumbuka alama walizoachiwa.
Alijitolea kuonyesha kwamba ni mtu ambaye anapenda umoja na mshikamano mpaka kufikia hatua ya kukubali kuziunganisha hizi nchi mbili na kuwa nchi moja, na yeye kukubali kumwachia Mwalimu Nyerere nafasi ya kuwa kiongozi.
Na elimu ndo kama hivi sisi ndo matunda yake, kwa sababu zamani watoto wa Kiafrika ilikuwa si rahisi kupata nafasi ya kusoma sekondari, lakini yeye akaja akatangaza elimu bure. Watoto wa Kiafrika wa Kizanzibari walipata nafasi ya elimu ya juu.
Na hawa wanasema kuulinda muungano na kutanguliza mbele maslahi ya wengi ni njia bora ya kumwenzi kwa vitendo.
Ambalo lazima viongozi wa leo tumuige ni kwamba alikuwa anashughulika na maslahi ya wengi. Alikuwa ni amejipambanua waziwazi. Nimepita hata kwenye zile nyumba alizojenga. Zile nyumba alijenga kwa kushirikisha wananchi. Kila mahali ambapo ulipita kwenye mikoa ile, kwenye wilaya zile, alionekana kabisa alihamasisha wananchi kujiletea maendeleo wao wenyewe.
Huu muungano ambao tumeupata tuuendeleze, tusije tukaweka matabaka kati yetu.
Zikiwa zimesalia siku kadhaa kuanza kutumika kwa kituo cha kuegesha malori Nala jijini hapa, baadhi ya madereva wa malori wanasema maegesho hayo yatawaondolea adha ya kuegesha magari yao kando ya barabara. Hii hapa ripoti yake Asher Thomas.
Dodoma, kiungo muhimu kwa magari ya mizigo yanayopita jijini humu kwenda au kutoka mikoa mingine na nje ya nchi. Lakini kwa madereva wengi wa magari haya, linapokuja suala la maegesho wawapo jijini humu, popote ni kambi kwao, kwani hulazimika kulaza magari yao popote pale usiku unapowakuta.
Ni usumbufu kwa upande wa kupaki magari hapa Dodoma, napata shida. Unaona ni usumbufu kiasi kwamba yani ni kusumbuliwa tu.
Na gari ilikuwa inatoka, ilikuwa inakwenda Bujumbura. Lakini ile gari wakati inapanda kilima kile pale ilikata pini na enga. Sababu kubwa ni miundombinu.
Kata ya Nala, kilomita 12 nje kidogo ya mji, kando ya barabara ya Singida, yanapatikana maegesho ya malori. Zaidi ya bilioni 19 zimetumika kuusimamisha mradi huu wa maegesho pamoja na barabara ya Itega yenye urefu wa kilomita 6. Kwa madereva ni sawa na kusema baada ya dhiki ni faraja.
Tunaamini sisi tutakuwa tumetokana na adha hii ya kusumbuana na manispaa kila kunapokucha.
Ombi halikuwa mbali.
Dodoma hakuna sehemu ambayo imetengwa kwa ajili ya service za malori, magari makubwa. Gereji tulizonazo mtaani huku ni za magari madogo madogo tu kiasi kwamba hata gari kubwa haiwezi kuingia.
Kuwe na huduma za msingi ambazo kibinadamu unajikuta kabisa lazima uzipate, choo na bafu. Utakuja kukuta madereva wanatoka huko wanakuja huku wamechoka, wanalala kwenye magari, wanakojoa mikojo wanaweka kwenye chupa na nini.
Zaidi ya malori 300 yanaweza kuegeshwa hapa kwa wakati mmoja, ambapo mradi huu unaenda sambamba na mradi wa barabara ya mzunguko inayounganisha barabara kuu 4 za Dodoma, ikiwa imetengewa zaidi ya shilingi bilioni 400 kwa lengo la kuepusha msongamano wa magari jijini humu. Ashir Thomas, TBC.
Na katika kuhakikisha kila ifikapo Disemba 31 viongozi wote wa umma wanakuwa wameshawasilisha taarifa za matamko ya mali na madeni walionayo, Sekretarieti ya Maadili na Viongozi wa Umma imekuja na utaratibu mpya.
Mfumo huu utampunguzia kiongozi usumbufu wa kutumia muda mrefu kusafiri kutoka katika eneo lake la kazi kwenda katika ofisi za Secretariat makao makuu hapa Dodoma au katika ofisi zetu za kanda ambazo pia ni chache.
Utaratibu huu mpya utasaidia kupunguza adha ya watumishi wasio viongozi kujaza fomu za maadili.
Kawa ili kujua yaliyomo. Mimi ni Grace Kingalame. Tuanzie kusini mwa Tanzania, mkoani Mtwara, ambapo mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama nchini CDF Jenerali Venance Mabeyo amewaasa Watanzania wanaoishi mipakani kuwa makini na kuhakikisha mwingiliano baina yao hausababishi uvunjifu wa amani. Tuelekee kaskazini mwa Tanzania. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Selemani Jafo ameuagiza uongozi wa wilaya ya Babati mkoani Manyara kujenga hospitali ya wilaya katika eneo la Mwada na kumaliza mvutano wa muda mrefu wa wapi ijengwe hospitali hiyo. Katika taarifa yake iliyosomwa na mkuu wa wilaya ya Babati Elizabeth Kitundu, imesema mkoa huo umeelekezwa kufikisha maamuzi hayo ya serikali kwenye baraza la madiwani na kupeleka serikalini taarifa ya utekelezaji wa mradi huo kabla ya Aprili 15 mwaka huu.
Baada ya kupitia taarifa ya tathmini ya timu ya wataalamu, ninaelekeza kwamba eneo la ujenzi wa hospitali ya halmashauri litakuwa katika kijiji cha Mwada.
Huko kanda ya kati mkoani Singida, mkuu wa mkoa huo amepita kwenye vituo vya biashara vilivyopo kando kando ya barabara kuu ya Dar es Salaam hadi Mwanza kutoa elimu kwa wananchi ya namna ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Baadhi ya wananchi wanaofanya biashara kando kando mwa barabara hiyo wamesema changamoto kubwa inayowakabili katika zoezi la kunawa mikono ni baadhi ya wateja kutilia shaka vyombo vinavyotumika kunawia mikono.
Wengine wanasema hii ndoo ya maji unaweza ukafungua ukanawa au baadaye ukafunga mwenyewe, utakuwa umeacha korona kwenye koki pale. Wakasema tubadilishe ndoo zingine na tutafute mabomba mengine kwa ajili ya kunawisha watu, na tukawaambia tutafute mabomba ya namna gani na tutayafunguaje.
Hilo bomba kwanza haliwezi kufunguliwa na awepo mtu mmoja ambaye ni wa kufungua.
Na kila mmoja ukisema kwamba asimame hapa special kwa kufungua ile koki itakuwa ni ngumu, anaona kama biashara yake yeye haita.
Tuanue jamvi katika Kawa kwa kuelekea mkoani Morogoro. Daladala 35 zimekamatwa na jeshi la polisi Na kutozwa faini ya shilingi 50,000 kila moja kwa kukiuka masharti yaliyoelekezwa kuhusu kujikinga na korona.
Elimu ya kutosha imetolewa kabisa. Sasa tunachokiona hapa ni ukaidi. Sasa ukaidi unajibiwa kwa nguvu ya utekelezaji wa sheria. Nimeamua wakamatwe na wachukuliwe hatua.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.